Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa hiyo tamaa ya baadhi ya wafanyabiashara isisababishe kuhatarisha maisha ya wananchi wetu. Serikali imeshapiga marufuku kwamba mzigo ambayo mitumba isiingizwe nchini. Wewe unaingizaje kwa maslahi gani ya kwako ulionayo? Ndugu waandishi habari, nyinyi ni mashahidi. Ukipanda kwenye daladala, ukiwa sokoni, ukiwa barabarani, unakuta dada ana sura ngozi 3 mpaka 4 tofauti, huku nyeupe, huku nyeusi, katikati mabaka. Lakini inasababishwa na watu wanaoingiza vipodozi feki nchini ambavyo baadaye inaleta kansa kwa watu wetu. Kwa hiyo nipongeze TBS kwa kazi hii. Lakini pili, wale wenye dhamana ya kusimamia mipaka ya magendo waimarishe ulinzi, kwa sababu hivi vipodozi vyote vimeingia nchini kwa njia ambazo sio halali. Sasa tujiulize, vimeingiaje hivi? Wapi? Kila mtu atimize jukumu lake. Tukiwa kitu kimoja, tukaacha tamaa ya kujitafutia utajiri kinyume na utaratibu, tutasave maisha ya watu wetu. Nami naomba nikuahidi mkurugenzi, hapa Kisarawe mzigo ulivyoingia mpakani uko salama sana, na watu walio wenye dhamana ya kushinda hizi tenda, hakikisheni mnasimamia kutekeleza maelekezo ya serikali bila compromising yoyote. Hakikisha mzigo huu unateketea. Na nimuombe mkurugenzi wa G20, ndugu yangu, simamia hili swala vizuri, nisione hata sabuni moja mswaki umetoka. Ikibainika umeleta ujanja hapa, hiki kiwanda mimi nakifungia, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Ni kukaa tu naweka ushahidi, huyu kazi anayoifanya anahatarisha maisha ya wananchi, hufanyi kazi. Nimeona ni kijana mdogo, simamia utaratibu. Ni heri upate chako ambacho ni halali uendelee kupata kuliko kipata kingi ambacho unahatarisha maisha. Na sisi Kisarawe hatuna mzaha hata chembe, mtu yote anaenda nje ya utaratibu. Tukibainika umeenda nje ya utaratibu, tunakupiga show tu. Na show yetu tukipiga haina rele mama, ni show nzito, kwa sababu hatuna mzaha kabisa na vitu vinavyodili na maisha ya watu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anataka waone wananchi wake wanaishi maisha mazuri mema yasiyokuwa na changamoto yoyote ya kuondolea maradhi. Watu wengi sana wamepata matatizo mbalimbali ya kiafya kwa ajili ya hivi vitu ambavyo ni vyenye sumu. Nikupongeza sana dadangu Ruru, mkuu wa kanda ya Mashariki, kwa usimamizi wako kumsaidia mkurugenzi. Na mimi mkurugenzi, naomba nikuhakikishie tutakupa ushirikiano serikali, vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa sana kwa niaba ya kuu yote, ofisi ya DSO, ofisi ya TAKUKURU, polisi na vyombo vingine wamefanya kazi kubwa sana. Wewe ni shahidi, mpaka usiku wamekesha kuhakikisha mzigo unafika na changamoto zilizotokea. Naamini kwamba tutajifunza kutokana na makosa, lakini nikushukuru kwa ushirikiano wako mkubwa. Ukiona kiongozi mkubwa umetoka umefika mpaka hapa, ni jinsi gani umejikomiti kusimamia nafasi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Tuendelee kushirikiana, wilaya ya Kisarawe itakupa ushirikiano. Hapa iko Kisarawe iko salama, wala usiwe na hofu. Mzigo utalindwa huu masaa 24 mpaka majivu. Siku ya mwisho na mimi nitakuja kama nilivyomwambia mkurugenzi wa hapa, robota lisifunguliwe, timu haijafika. Tukisema tunafunga saa 12 ni kufunga, na mkifunga mnajua mmeacha mangapi, mmechoma mangapi. Kwa hiyo kila siku tuende na idadi, mmechoma mangapi, iwe na kumbukumbu. Kesho yake mkija mnachoma mangapi. Na ni wasii watumishi wa G20, msirubunika kuchukua hivi vipodozi, ni sumu, mtaenda kuua watu huko mtaani. Ni heri ugharamike kitu kizuri. Dada zetu ngozi imekuwa kama Carolite huku nanasi huku nini, kwa sababu ya urembo ambao hauna maana, unahatarisha maisha.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na cover lake ambalo ni gumu, ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini Pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.